Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwamba anaendelea kusimama na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tukimtegemea Mungu, tukisali, Mungu mwenyewe anatuongoza. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 10. Tutasoma kuanzia mstari wa 6 hadi wa 15. Wagibeoni wakapeleka ujumbe kwa Yoshua huko kambini Gilgali, wakamwambia, tafadhali usitutupe sisi watumishi wako, njoo upesi utusaidie na kutuokoa, kwa maana wafalme wote wa Amori kutoka nchi ya milimani wamekuja kutushambulia. Basi Yoshua pamoja na jeshi lake lote na mashujaa wakaondoka Gilgali. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, usiwaogope hata kidogo, maana nimewatia mikononi mwako, wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili. Baada ya kutembea katika Gilgali usiku kucha, Yoshua akawatokea ghafla. Naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua watu wengi huko Gibeoni, wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko wa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi sana. Walipokuwa wakiwakimbia Waisraeli kwenye mteremko wa Beth-horoni, Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe makubwa kutoka mbinguni wakiwa njiani mpaka Azeka. Hata waliouawa kwa mawe hayo wakawa wengi kuliko waliouawa kwa silaha za Waisraeli. Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimwomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Aiyaloni. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda Siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijaipata kuonekana tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwitikia binadamu kwa namna hiyo, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwapigania Waisraeli. Kisha Yoshua akarudi kambini huko Gilgali pamoja na Waisraeli wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe makubwa.
Ikawaua watu wengi kuliko waliouawa kwa silaha za Waisraeli. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alinyesha mvua ya mawe na ikaua watu wengi kuliko wale ambao walikuwa wameuawa kwa kutumia silaha. Tumsifu Yesu Kristo. Upigwe na mvua ya mawe mpaka ufe. Kwenye somo letu la leo Wagibeoni walipeleka ujumbe kwa Yoshua kwamba asiwaache, awasaidie kutoka, awaokoe kutoka mikono za Waamori, kwa sababu walikuwa washafika kuwashambulia. Walikuwa washafika kuwashambulia. Waisraeli wakamkimbilia nani? Yoshua atutetee. Yoshua akajipanga na majeshi yake, na Mwenyezi Mungu akamwambia asiogope hata kidogo, maana amewatia mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Mungu anakuhakikishia kwamba usiogope ila yule adui ambaye yuko mbele yako tayari. Msiogope, maana nimewatia mikononi mwako, wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili. Haya maneno kwangu inanijenga sana, kwamba usiogope hata kidogo. Kwa maana nini? Maadui Mungu amewatia katika mikononi mwangu, na hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili, kupambana na wewe, mimi na wewe. Hawataweza. Usiogope. Mara nyingi tunaogopa kwamba ili jeshi pengine limesoma sana, ili jeshi pengine wako na vifaa vikubwa, ili jeshi pengine wamepiga hatua moja au nyingine. Kuna tu vile wanaweza kuwa wamesonga, alafu unaona kweli hata nikipambana na watu mimi sitaweza. Usijidharau, kwa sababu Mungu amesema atawatia mikononi mwako. Usiogope, na hawatakuja kupambana na wewe tena, hawatakuja. Baada ya kutembea kutoka Gilgali usiku kucha, Yoshua akawatokea ghafla, naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua watu wengi huko Gibeoni, wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko ya wa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi wa Mungu, watu wengi sana.
Eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Adui zako, imagine hauna chochote, adui wako anakuja kushambulia, lakini Mungu anamtia hofu. Mungu asimame na kila mmoja wetu. Wanaokuja kutushambulia kwa njia moja nyingine, Mungu akawatie hofu. Wanaokuja kutufanya sijui nini, Mungu akawatie hofu. Mungu asipowatia hofu, watatumaliza. Mungu anaenda kuwatia hofu. Hata kama wamejiami namna gani, Mungu atawatia hofu ili wanapokuja kwako, wanapokuwa wanakuja kwako, wawe na washikwe na uoga, warudi, wasipigane tena. Mbinu ya kutia maadui zetu hofu. Kuna watu wengi ambao wanataka kutekeleza vitu vibaya, ni adui zako. Watia hofu. Maadui zetu zote tunawatia hofu. Watiwe hofu ili waache wanayotufanyia. Watiwe hofu ili wasipate nafasi ya kutufanyia vitu vibaya. Mungu mwenyewe akawatie adui zetu nini? Hofu. Wawe na uoga, washangae, je, ni mimi nakuanga napigananga sana, mbona nimeogopa? Mungu awatie nini? Hofu adui zetu. Kupitia kwa hii njia ya kutia hofu, Waisraeli waliweza kuua watu wengi. Naomba tu Mungu atusaidie tusilemewe na hofu. Hofu ni kitu ambacho kitatiwa katika mikono za adui wetu, sio kwetu, katika mikono za adui wetu. Sasa ni kama Waisraeli wameanzisha attack, shambulizi. Walipokuwa wakiwakimbia Waisraeli, yani kwa sababu Waisraeli wanawashambulia, Mungu amewaambia nimtawatia katika mikononi mwangu. Walipokuwa wanatoroka, Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe kutoka mbinguni wakiwa njiani mpaka Azeka, hata waliouawa kwa mawe hayo wakawa wengi kuliko waliouawa kwa silaha za Waisraeli. Vita haviko katika mikono, vita viko katika kusali. Mungu aliachilia mvua ya nini? Ya mawe. Unaposikia mvua ya mawe ni ishara ya uharibifu. Mvua ya mawe. Mvua ya mawe inaponyesha, wanasema neno la Mungu linasema iliua watu wengi kuliko hata wa silaha. Jamani. Mvua ya mawe. Mvua ya mawe inaharibu hata na mimea. Huharibu na vitu vingi katika maisha yetu. Mvua ya nini? Ya mawe. Na inaua watu wengi. Usisumbuane na Waisraeli. Usitoje na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu nileta tu mvua ya mawe itammaliza. Itammaliza. Tumeona waliokufa kwa njia ya kupigwa na mvua ya mawe walikuwa wengi. Tusikubali hiyo mvua ya mawe ifanye maisha yetu kuwa magumu. Sisi tuko upande wa nani? Wa Waisraeli. Ukiguza Muisraeli, jiandae kwa mvua ya mawe. Nimesema ni uharibifu, ni roho ya uharibifu. Tujifunze kwenye hilo. Sasa Mungu kweli aliwatia Waamori mikononi mwa Waisraeli. Wamewapata saizi. Ni Mwenyezi Mungu ambaye anatia hawa maadui katika mikononi mwako ili ukawafanyie utakavyo. Mungu asimame na kila mmoja wetu.
Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi. Yaani jua halitafanya kazi, mwezi utafanya kazi mpaka tulipize kisasi. Jamani, unaposikia hivyo jua kwamba haya maombi ni maombi makubwa. Jua kwamba haya maombi sio kuchezea mpaka jua na mwezi isimame. Jua lilisimama inangoja mwelekeo. Mungu ako na mbinu mingi za kutumia kutufikia, kuadhibu maadui zetu. Maadui tuko nao wengi, tusipuuzilia mbali, tusijifanye hatujui tuko na maadui wengi. Mungu anatupigania mimi na wewe. Jua lilisimama kwenye kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake na kwenda kutua kwa siku nzima. Mungu, matumaini yetu iko katika mkononi mwako. Tutetee katika maisha, tupiganie katika maisha. Mungu, simama na watoto wako. Mungu, simama na sisi wote. Mungu angalie juu ya kila mmoja wetu, atuombe hizo neema, atuombee mazuri kutoka kwa Mungu. Mungu, naomba ukasimame tu na sisi, katutetee. Haya ni mambo makubwa. Acha Mungu akupiganie hasa kwenye maadui, hawatakuweza. Acha Mungu akupiganie hata wanapokuja ukiwa jeshi kubwa, usiogope. Mungu ataachilia mvua ya mawe, itawaua wote. Mungu ataachilia mvua ya mawe, itapambana nao wote. Mungu ataachilia mvua ya mawe. Tuendelee kumsali Mungu, tuendelee kusikiza na kusadiki katika neno la Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu atatenda. Mungu na anaendelea kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Hata sisi wana Padre Pio tunapopata shida, tujifunze kuileta katika mikono za Mungu. Jiangalie katika maisha yako, wanaokushambulia, Wanaokuongea vibaya, wanaokutafuta kwa njia moja nyingine, wako wapi? Tunawamaliza kwa mvua ya mawe. Tunawamaliza kwa njia ya mvua ya nini? Ya mawe. Mungu asimame na kila mmoja wetu. Tuendelee kupata nguvu na tuendelee kupata amani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tusiwaogope Waamori kwa sababu Mungu atawatia katika mikononi mwetu. Mungu mwenyewe atawaweka katika mikononi mwetu. Tusiwaogope hata kidogo. Mungu mwenyewe atatenda. Na usiogope mawe, mvua yetu ya mawe ipo. Mungu ataitumia kwa maadui zetu. Tuombe neema za Mungu kwamba Mungu aendelee tu kutupa nguvu na kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku, kutusaidia tusishindwe na Waamori ambao wametuzingira. Tuombe Mungu siku ya leo. Tunaishi na kutembea na watu ambao wengi wao hawatutakii mema. Tunaishi nao, tunatembea nao, tunasali nao, lakini wengi wao, asilimia kubwa, hawatutakii mema. Kama watu hawatutakii mema, Mungu asimame na sisi. Tusiogope, Mungu mwenyewe atapigana vita zetu. Imagine ametumia mvua ya mawe na imeua watu wengi. Jijazie, itakuwaje? Mungu atupiganie, Mungu atufungulie njia. Tuombe hizo neema za Mungu ziwe katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, nasema ni asante kwa siku ya leo. Sema ni asante kwa mambo mengi ambayo unaenda kutenda kwa njia ya kipekee. Tuna arrest nguvu za Waamori, tuna arrest Waamori. Yeyote ambaye anakuja kutusumbua na kuteta katika maisha, tuna cancel zote in the mighty name of Jesus. Mungu, wewe mwenyewe ulitumia mvua kupambana hata na maadui, na hii kwetu mvua tu ni mvua ya mawe. Roho Mtakatifu atende. Mvua ya mawe ikapambane na wanao ambao wanatuchukulia kama sisi ni adui zao. Mvua ya mawe inatembea. Mambo makubwa ya Mungu yaendelea kutenda katika maisha yetu. Mungu, fungua njia za watoto wako, watetee na kuwapigania katika maisha. Usikubali wafanyie chochote kibaya, usikubali wasumbuliwe kwa njia moja nyingine. Damu takatifu Yesu Kristo inawatetea. Damu takatifu Yesu Kristo inawaset free. Neema za Mungu, mazuri ya Mungu yaendelee kuandamana na sisi. Mungu, waondolee watoto wako mabaya, waondolee magonjwa, waondolee vishawishi, waondolee nguvu za giza. Angalia ni wanyonge, watetee kwenye unyonge wao, watetee kwenye maisha yao.
Watetee hata kwenye ufukara wao. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha yenu, nikiweka ishara ya msalaba, ishara ya ushindi. Naomba ushindi wa Mungu uendelee tu kuwafuata. Mungu awalinde na Mungu awafungulie njia zenyu. Baraka ziingie katika mikono, miujiza mikubwa ya Mungu ingie ndani yenu. Vitu vingi ambavyo mnafanya naomba vipate kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Maadui na Waamori wasipate nafasi ya kuja kuwatesa, ya kuja kuwadhulumu. Mungu tupiganie, vita vyetu ni vyake Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mungu akatupiganie katika maisha yetu, akatupiganie katika hali zetu zote za maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake, aendelee kutuombea mbele zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mama Bikira Maria pia kwa maombezi yake, aendelee kutuombea mbele zake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuwa washindi na tuendelee kupata mazuri kutoka Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, Mungu awabariki. Wakati Mungu ananyesha mvua ya mawe ikimaliza watu, wewe tulia, endelea tu kusali, maana ni kazi ya Mungu inaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu endelee kuwabariki. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.